Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe mwana Zoomer Online TV ambaye umeamua kusubscribe alafu ukaigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV, na wewe pia kuendelea kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapotufikia. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutuma maoni yako moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV, na sisi tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha na wewe pia unaweza kutuma maoni yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma, na yale ya kufanyia kazi basi tutakuwa tunayafanyia kazi kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Niko na taarifa kubwa sana ambayo nimekuletea leo mtazamaji wa Zoomer Online TV kuhusiana na issue nzima ya usajili ambao kwa sasa unaendelea katika vilabu mbalimbali, ikiwa ni mara tu baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa rasmi ili kuruhusu timu mbalimbali kuweza kufanya mabadiliko madogo, aidha ya kuachana na wachezaji ama kusajili wachezaji wapya ama kushughulikia uhamisho wa wachezaji ambao wanahama kutoka timu A kwenda timu B. Leo niko na taarifa kubwa sana kumuhusu Jose Luis Miquson, ikiwa ni baada ya siku chache kusikika taarifa mbalimbali zinazomhusisha moja kwa moja Jose Luis Miquson na klabu ya Young Africans kwamba tayari dili lao limekwisha kutiki ama tayari wamekwisha kuipata sahihi ya mchezaji huyo ambaye anakipiga katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Sasa ukweli ukoje na nini ambacho kinaendelea pale Yanga, lakini nini pia kinaendelea katika klabu ya Wekundu Msimbazi kuhusiana na mchezaji Jose Luis Miquson? Hiyo ndio habari kubwa ambayo leo hii nimekuletea hapa mtazamaji wa Zoomer Online TV. Siku kadhaa zimepostiwa picha mbalimbali zikimuonyesha Jose Luis Miquson akiwa amevalishwa jezi ya Yanga, lakini pia zikimuonyesha akiwa kwenye jengo moja ambalo linasadikika kuwa ni Avic Town, pale ambapo aliweza kutambulishiwa Aziz Ki kipindi ambacho alikuwa anajiunga na klabu ya Young Africans. Lakini wataalamu wa mambo wamevumbua na kusema kwamba picha hiyo ama picha hizo ambazo zimeonekana nyingi ni za kuhariri ama nyingi zimeeditiwa, kwamba Jose Luis Miquson hajavaa jezi hiyo ya Yanga, hivyo ameeditiwa. Lakini pia ikaelezwa kwamba kwa picha ambayo inaonekana kwamba iko Avic Town ama iko kwenye ile jengo, si jengo ambalo liko jijini Dar es Salaam, bali ni jengo ambalo liko pale Cairo nchini Misri, ambapo inaelezwa Jose Luis Miquson aliposti picha hiyo mwenyewe Januari 19. Sasa kikubwa ambacho tumeamua kukifanya kama Zoomer Online TV ni kuzungumza na kiongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi ili kufahamu, je, ni kweli kwamba Jose Luis Miquson tayari amekwisha kusajiliwa na klabu ya Yanga ama Simba wana mpango gani sasa wa kuweza kumsajili Jose Luis Miquson? Huyu hapa Try Again akitujibu vizuri sana kuhusiana na issue nzima na sakata zima na zile kelele ambazo zimekuwa zikisikika nje na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Yanga pamoja na Simba kuhusiana na Jose Luis Miquson. Try Again.
Bado wapenzi wetu wanafanya makosa yale yale. Luis Miquson ni mchezaji wa Al Ahly ya Al Ahly ya Egypt. Nafikiri nao wamemtoa kwa mkopo kwenda Saudia kama sikosei.
Saudia.
Mchezaji akienda kwa mkopo bado ni mchezaji wa timu fulani.
Yeah.
Lakini niseme ni mchezaji mzuri, na sisi mikataba yetu iko wazi kwamba pale atakaposhindwa basi lazima arudi Simba, si klabu nyingine yoyote. Hii ni kwa mujibu wa mkataba. Kwa sasa bado anaitumikia klabu yake ya kule. Pale atakaposhindwa au aidha klabu yake itakaposhindwa basi atarudi Simba. Lakini kwa sasa ni mchezaji wa Egyptian club.
Yes, ni kwamba mkataba wa Jose Luis Miquson na klabu ya Wekundu wa Msimbazi haumruhusu mchezaji huyo kucheza klabu nyingine yoyote isipokuwa klabu yake ya awali ambayo ni Simba Sports Club. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kutueleza Try Again. Lakini pia tulimzungumzia ama tulizungumza naye kuhusiana na ishu nzima ya Jose Luis Miquson, ni nini haswa ambacho kinafanya Jose Luis Miquson aweze kurejea tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu hapa Try Again akitujibu vizuri kabisa kuhusiana na ishu nzima ya Jose Luis Miquson kuweza kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Ni kwa sababu ya kazi nzuri iliyotukuka walioifanya. Tunao wachezaji wengi walioondoka, mbona washabiki hawatamani kurudi? Mbona hawatamani Chikwende arudi? Hawa wachezaji tunatamani warudi kwa sababu ya kazi nzuri iliyotukuka. Nani ambaye hajui Luis Miquson alifanya nini ndani ya Simba? Nani ambaye hafahamu uzito wa Chama ndani ya klabu ya Simba? Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu washabiki wanajua Wanajua ni nani mchezaji wao ambaye amefanya nini kwenye klabu yao. Kwa hiyo ni jambo zuri mchezaji akipigwa pressure na washabiki kwamba rudi, ni kwa sababu ya ubora wa kazi aliyoifanya.
Yes, hata hivyo pia tulizungumza na Tryagain kuhusiana na sakata zima la wachezaji ambao wameshahusishwa na kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wakiwemo pia wachezaji wa kigeni pamoja na wale wachezaji wazawa. Ni kwamba taarifa ambazo zimeenea kwa wingi ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi huenda rasmi ikaachana na Akpan kwa mkopo, lakini pia ikamtoa Nasoro Kapama kwa mkopo, lakini inaelezwa pia ya kwamba tayari klabu ya Young Africans wamekwisha kuanza rada yao ya kuipata sahihi ama kupata huduma ya mchezaji Mkude ambaye anachezea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tulimuuliza pia Tryagain kuhusiana na je, ni kweli kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi iko mbioni kuachana na baadhi ya wachezaji hasa wale ambao wanatajwa na vyombo mbalimbali vya habari kwamba wanaondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi? Haya hapa ni majibu ya Tryagain.
Kama nilivyosema, huwezi kusajili bila ya kufanya mabadiliko kidogo kwenye timu yako, kwa sababu timu ina space. Space lazima ipunguzwe ili iweze kupatikana space. Kwa hiyo sina shaka kwamba baadhi ya wachezaji tutawapa mkono wa kwaheri, na inategemea na performance yao ya uwanjani. Kama wataperform katika kipindi hiki kizuri watanusurika, lakini wale ambao wameonekana ni shida hawawezi kuperform. Sio kwa sababu ni wachezaji wabaya. Wakati mwingine tu mchezaji anaweza kuwa si click katika timu fulani, lakini akicheza timu nyingine anaweza kuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo wale ambao tunaona wote wameshindwa, basi tutamalizana nao vizuri. Kama kawaida ya Simba huwa tunamalizana na wachezaji wetu vizuri. Hujawahi kusikia Simba inapelekwa FIFA. Kwa hiyo hilo nalo litafanyika, lakini yote inategemea na ripoti ya wataalamu wetu ambayo hivi soon tutaipata.
Yes, mwisho kabisa ni kwamba Tryagain amewataka mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuwa watulivu, hususan katika kipindi hiki ambacho klabu hiyo inafanya usajili bab kubwa. Ndivyo ambavyo ameweza kueleza, huku akisema kwamba wanapata sapoti ya kutosha kutoka kwa mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni Mo Dewji, hivyo watulie ili waweze kuona usajili mzuri ambao unakwenda kufanyika na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV, wewe ambaye umeamua kusubscribe alafu ukaigusa alama ya kengele na kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, na wewe pia unajiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na ya kiburudani. Mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, msiwe na wasiwasi, Tryagain amekwisha kuwaambia kwamba Jose Luis Miquson hatahudumu katika klabu yoyote tofauti na klabu yake ambayo alikuwa akihudumu awali, ambao ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia wapo wachezaji wengi ambao wataachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ili kuruhusu wachezaji wengine kuweza kuingia. Taarifa hizo zote tutakuletea kupitia hapa Zoomer Online TV. Kikubwa endelea kuweka maoni yako, lakini hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema kabisa.